Tusk atarajia kutatua mgogoro wa Poland na Ukraine. Waziri Mkuu wa Poland Donald Tusk amesema serikali yake na ile ya Ukraine zitaweza kutatua masuala tata baina yao ambayo ni pamoja na machafuko ya hivi karibuni kwenye mpaka baina ya mataifa hayo. Anasema pia tuna masuala mengi ya nchi zetu ya kujadili, ikiwa ni pamoja na maslahi. Kuna baadhi ya migogoro ya kimaslahi, tunajua hili vizuri na tutalizungumzia, lakini katika mtazamo sio tu wa kirafiki uliodhahiri, bali pia kwa mtazamo wa kutatua matatizo haya haraka iwezekanavyo badala ya kuyaendeleza na kuyazidisha. Tusk amesema hayo baada ya mazungumzo na Rais Volodymyr Zelensky wa Ukraine siku ya Jumatatu Januari 22 kwenye ziara ya kiongozi huyo mjini Kiev. Rais Zelensky kwa upande wake amethibitisha hilo kwa waandishi wa habari akisema amejadiliana na Tusk juu ya kusuluhisha masuala yote tete yanayowakabili katika kiwango cha serikali na hatua hiyo itaanza hivi karibuni. Ukraine na Poland pia zimehitimisha mazungumzo ya uwekezaji katika uzalishaji wa pamoja wa silaha na risasi. Kwingineko, watu 25 wameuawa kufuatia kombora lililorushwa katika soko moja nje ya mji wa Donetsk kwenye eneo linalodhibitiwa na Urusi nchini Ukraine. Denis Pushilin, mkuu wa utawala wa Urusi mjini Donetsk, amesema watu wengine 20 wakiwemo watoto wawili wanasemekana kujeruhiwa katika shambulio hilo lililofanyika kwenye eneo la Tekstilshchik. Pushilin amedai mashambulizi hayo yamefanywa na jeshi la Ukraine. Hata hivyo, Kiev haijatoa tamko juu ya madai hayo. Kwingineko, Korea Kaskazini imetaka kuimarisha uhusiano wake na Urusi. Korea Kaskazini imesema imeridhia kuimarisha uhusiano wa kimkakati na Urusi, kuanzisha kile kilichoitwa mfumo mpya utakaozipa nguvu nchi nyingi ulimwenguni. Hilo linafanyika katika wakati ambapo nchi hizo mbili zikishirikiana kujenga mshikamano wa kukabiliana na maadui zao kufuatia kuongezeka kwa mvutano na Marekani. Akielezea mkutano wake wa wiki iliyopita na rais wa Urusi Vladimir Putin pamoja na waziri wake wa mambo ya nje Sergei Lavrov mjini Moscow, waziri wa mambo ya nje wa Korea Kaskazini Choi Son-hui amesema Putin alimuhakikishia kuwa yuko tayari kufanya ziara Pyongyang. Korea Kaskazini imekuwa ikijaribu kuimarisha mahusiano yake na Urusi baada ya kiongozi wake Kim Jong Un kuitembelea Urusi mwezi Septemba mwaka jana na kukutana na Putin. Kim anajaribu kujiondoa katika mtego wa kutengwa kidiplomasia na kuimarisha nguvu zake wakati akiendelea kupingana na Washington, Seoul na Tokyo kufuatia madai ya silaha za nyuklia. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Kwingineko, mfumo wa ulinzi wa anga wa Urusi umerusha makombora mawili yaliyolengwa Crimea katika wilaya ya Genichesk katika mkoa wa Kherson. Gavana wa eneo hilo Vladimir Saldo anasema. Vile vile huko katika mkoa wa Belgorod, makazi kadhaa katika mkoa huo wa Urusi unaopakana na Ukraine yameshambuliwa na ndege zisizo na rubani za kamikaze za Ukraine. Gavana wa eneo hilo Vyacheslav Gladkov anasema. Nikimnukuu, anasema makazi kadhaa kwenye wilaya ya Shebekino yalishambuliwa na jeshi la Ukraine kwa kutumia ndege zisizo na rubani za kamikaze. Hakuna aliyejeruhiwa, kulingana na gavana. Vile vile eneo kubwa la ardhi limeharibiwa katika vijiji vya Balk na Terezovka. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Tukiendelea kusalia katika uwanja wa kivita kwenye vita vya Urusi dhidi ya Ukraine, katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres amelaani vikali shambulio la makombora la Ukraine dhidi ya Donetsk na kuua zaidi ya raia 20. Msemaji mkuu huyo wa Umoja wa Mataifa anasema analaani vikali mashambulizi yote dhidi ya raia na miundombinu ya kiraia, ikiwa ni pamoja na mashambulizi ya leo ya mji wa Donetsk nchini Ukraine ambayo yanaripotiwa kuwaua takriban watu 25 na kujeruhi wengine zaidi ya 20. Mashambulizi dhidi ya raia na miundombinu ya kiraia yamepigwa marufuku chini ya sheria ya kimataifa ya kibinadamu, hayakubaliki na lazima yakome mara moja, Guterres alisisitiza. Vile vile, kiongozi wa kanisa Katoliki duniani Papa Francis naye amelaani vikali shambulio la makombora la Ukraine dhidi ya Donetsk ambalo limegharimu maisha ya watu wengi na kutaka kuanza mazungumzo ya amani. Papa Francis analaani vikali mashambulizi huko Donetsk na anatoa wito kwa mazungumzo kwa nguvu. Papa anasisitiza kuwa hakuna suluhu la kijeshi kwa mzozo huo ambao unaweza kutatuliwa kwa silaha, bali ni kwa mazungumzo. Anasema kuendelea kwa mzozo kutaleta mateso zaidi kwa raia. Papa anatoa wito wa mazungumzo ya amani ambapo upande utaweza kujadili madai ya pande zote na njia za kuyatatua, Sevastianov anasema, ambaye huyu ni mwenyekiti wa Umoja wa Waumini Wazee Duniani, akinukuu mazungumzo yake na Papa. Vile vile, wanajeshi wa kikosi cha Urusi wameshambulia zaidi ya shabaha 100 za wanajeshi wa Kiukraini kwa siku nzima.
Mkuu wa idara ya waandishi wa habari wa kikundi hicho Alexandra Savchuk anasema. Kulingana na Savchuk, vitengo vya bunduki vya kundi hilo pia vilizuia mashambulizi matatu ya vikundi vya mashambulizi kutoka kwa kikosi cha 21 cha wanajeshi wa Ukraine na kikosi cha 63 cha mechanized kwenye eneo la Torsky na misitu ya Serebryansk. Vile vile, Umoja wa Ulaya umetengeneza mpango ambao nchi za Ulaya zinaweza kuzipa mamlaka za Ukraine msaada wa kijeshi wenye thamani ya zaidi ya euro bilioni 20 kwenye kipindi cha miaka 4 ijayo, gazeti la Wall Street Journal limeripoti likinukuu rasimu ya waraka iliyonayo. Pendekezo hilo linasema kwa kuzingatia utegemezi wa Ukraine juu ya usaidizi kutoka nje, uchaguzi utakaofanywa na nchi wanachama wa AU na washirika katika kipindi kijacho utairuhusu Ukraine kupiga hatua kimaamuzi au itadhoofisha sana uwezo wake wa kupinga. Pendekezo hilo jipya linataka kuundwa kwa mfuko utakaotumia euro bilioni 6.5 kutoka mfuko wa amani wa Ulaya ulioundwa mwaka wa 2022 pamoja na euro bilioni 5 zitatolewa kwake mwaka 2024 hadi 2027. Mfuko huo mpya utafidia nchi za AU kwa gharama hizo ya kutoa msaada wa kijeshi kwa mamlaka ya Ukraine. Sehemu iliyobaki ya bajeti italipa gharama za programu za mafunzo ya kijeshi kwa jeshi la Ukraine. Mwaka huu mradi unatoa hadi euro bilioni 7.5 kama fidia kwa nchi za AU. Maafisa wa AU walisema nchi wanachama zitaanza majadiliano rasmi ya mpango huo katika siku zijazo, na pendekezo hilo lina uwezekano wa kujadiliwa na viongozi wa AU katika mkutano wao wa kilele wa Februari 1. Uamuzi wowote wa mwisho, hata hivyo, huenda ukachukua wiki, The Wall Street Journal linaandika. Katika mkutano wa hivi karibuni wa kilele wa Umoja wa Ulaya mjini Brussels mnamo Disemba 14 na hadi 15, Waziri Mkuu wa Hungary Viktor Orban alipinga marekebisho ya bajeti ya AU ya 2024-2027 ambayo ni pamoja na mgao wa euro bilioni 50 kwa Ukraine. Hungary ilipendekeza kutoa msaada wa kifedha kwa Kiev hatua kwa hatua kila mwaka na udhibiti mkali wa bajeti. Wakati huo huo, Budapest inahisi kwamba ufadhili wa ziada wa bajeti unapaswa kuajiriwa badala ya mikopo ya jumla. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Sasa tuangalie taifa la Ujerumani. Mamlaka ya Ujerumani inatarajia kwamba mnamo 2024 wanajeshi wapatao 10,000 wa Ukraine watapitia mafunzo nchini humo. Meja Jenerali Christian, mkuu wa kikundi kazi kinachohusika na kuratibu misaada kwa Ukraine katika Wizara ya Ulinzi ya Ujerumani, anasema idadi hii pia inaweza kuongezwa ikibidi, aliliambia gazeti la Welt. Akijibu swali kuhusu mipango ya Umoja wa Ulaya ya kuhamisha mafunzo kwa Ukraine, Freuding alisisitiza kuwa suala hili halijadiliwi kwa sasa. Wakati huo huo, kulingana na yeye, vikwazo vya mgodi wa Kirusi, ukosefu wa msaada wa hewa na matatizo na ulinzi wa anga ni sababu kuu za kushindwa kwa kikosi cha wanajeshi wa Ukraine. Hapo awali, katika mahojiano na gazeti la Zeitung, alisema kwamba zaidi ya wanajeshi 10,000 wa Ukraine wamepewa mafunzo nchini Ujerumani tangu kuanza kwa operesheni maalum ya kijeshi ya Urusi nchini Ukraine. Misheni ya mafunzo kwa wanajeshi wa Kiukraine katika nchi kadhaa za AU pamoja na Poland na Ujerumani iliidhinishwa na nchi za AU mnamo Oktoba 2022. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Kwingineko, bei ya gesi barani Ulaya imeshuka kwa karibu asilimia 60 mnamo mwaka 2023 kutoka kilele cha 2022 na inaendelea kupungua kwa sababu ya rekodi ya akiba ya gesi na vyanzo vya nishati mbadala, Bloomberg imeripoti. Licha ya kuongezeka kwa mzozo wa Palestina na Israeli mnamo Oktoba mwaka jana na usumbufu unaohusishwa na usambazaji wa kimataifa kupitia Bahari Nyekundu, bei ya LNG barani Ulaya inaendelea kushuka. Bloomberg ilihusisha tukio hilo na rekodi ya akiba ya gesi, uwekezaji mkubwa katika nishati mbadala na ukuaji wa polepole wa uchumi ambao unapunguza mahitaji ya nishati katika nchi kubwa zilizoendelea kiviwanda. Hata hivyo, kuna hatari kwamba upungufu huo utaisha na nchi za Ulaya pamoja na Japan, Marekani na China huenda zikakabiliwa na mgogoro mwingine. Licha ya uwekezaji mkubwa wa kimataifa katika uundaji wa usafirishaji wa LNG, uwezo mwingi mpya hautaonekana hadi 2025 na 2026, na makubaliano juu ya njia ya usafirishaji inayosambaza gesi kutoka Urusi kupitia Ukraine hadi nchi za Ulaya Magharibi na Kati inaisha mwishoni mwa mwaka 2024. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Shukrani kwa Bado Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram na TikTok kama Rich Voice Official. Asante.